Ulaya wanataka vita iendelee kati ya Urusi na Ukraine. Kuna nini nyuma ya pazia? Mimi ni Deogratias Festo Tiof, Instagram napatikana kwa Deofesto TZ na hii ni IBM Channel. Niko na mwalimu wa neno la Mungu. Moja kwa moja atakwenda kulizungumzia swala hili. Hii kuna nini ama nyuma ya pazia kunani? Ulaya wataka vita iendelee kati ya Urusi na Ukraine. Mwalimu, karibu sana sasa kwa mara nyingine tena.
Asante sana Bwana Diofu, siku nyingi sana.
Yes, yapata siku nyingi sana.
Siku nyingi sana tuko pamoja.
Miezi imepita, siku zimepita.
Yes.
Sawa, mwalimu.
Na.
Ulaya wanataka vita iendelee kati ya Urusi na Ukraine.
Unajua Bwana Diofu, kwanza kuna dhana zilizokuwepo kabla ya hivi vita kuanza, na dhana hizi ni Urusi pekee ndo ametuonyesha kuwa kumbe wazungu ni watu wa hovyo sana.
Kivipi mwalimu?
Okay, na nashukuru umeniuliza hilo kivipi. Kwa sababu zamani wewe ukiwa mdogo haujawahi kuambiwa kuwa Marekani ana mafuta ya kujiendesha miaka 100.
Nishawahi kusikia.
Haujawahi kuambiwa kuwa Marekani ana chakula miaka 100 mbele. Hiki chakula unashangaa hakiharibiki miaka 100, hakiharibiki hiki chakula. Umeelewa?
Kinaharibika.
Kwa hiyo ina maana hizi zote zilikuwa ni propaganda za wazungu, kwa sababu wenzetu wanajua kucontrol watu through media. Umeona, yani media, vyombo vya habari. Ndio maana wanawekeza nguvu kubwa sana sana kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kueneza uongo wao ili dunia iweze kuamini. Na ndio maana unaona wazungu wamefaulu kubadilisha uongo kuwa ukweli na ukweli kuwa uongo. Wamefaulu kumbadilisha shetani kuwa malaika na malaika kuwa shetani. Ninaongea hivi kwa sababu gani? Kabla sijaanza kujibu hilo, unakumbuka juzi juzi hapa Putin amepitisha sheria ambayo sheria hii ni sheria maalum au rasmi ya Urusi sasa hivi kuwa ni marufuku mtu kuwa shoga. Urusi.
Urusi hapo?
Umeelewa?
Niliiona hiyo taarifa.
Uliiona hiyo kitu?
Ndio.
Na ni marufuku pia wewe kumsambazia mwenzako maudhui yanayohusiana na nini? Na ushoga.
Na ushoga.
Ukifanya hivyo utakuwa umekamatwa, tayari umewekwa ndani. Lakini vipi huku wanavyotuambia? Putin tunamuonaje? Yaani wewe ukisikiliza vile vyombo vya habari vya kimagharibi unamuona ni mnyama, unamuona ni muuaji, unamuona huyu jamaa sijui ni jamaa wa namna gani, mpaka watu wengine ndo wale sasa weusi wenzetu wale wa Ukraine, weusi wale waambia pray for Ukraine. Ni pray kwa ajili ya nani mimi? Umeelewa?
Ukraine.
Ehe, kwa hii baada ya hivi vita kuanza ndo Putin ametuonyesha rangi halisi ya watu weupe ni watu wa namna gani. Sasa kwa swali ulioniuliza kuwa hapa imefika mahali sasa hivi watu wa Ulaya hawataki vita viishe. Kwa nini? Kwa sababu juzi juzi hapa tumeona wamejipanga kuandaa package tena ya kumpelekea nani? Kumpelekea Ukraine ili Ukraine iendelee kupigana. Lakini jiulize Bwana Diouf, wakipigana wale ni nani wanaokufa? Hawa watu wa Ulaya wakichukua zile silaha na kuzipeleka upande wa Ukraine ili waendelee kukabiliana na Urusi, ni watu wanaokufa, si ndio? Kumbuka mpango wao bado ni kureduce population duniani. Wana reduce population kupitia chakula, use, yani chakula kama sumu, kama dawa. I mean, sio dawa hii ya kutibu, dawa ile ya kuua sumu tuseme. Lakini wana reduce population kupitia vita, wana reduce population kupitia majanga, umeona? Wana reduce population kupitia magonjwa ya kupandikiza, umeona, kama yale maukimwi, unakuja yale makansa, ma COVID-19 yale, yote hiyo ni kwa ajili ya kufanyaje? Ku reduce population duniani. Na ndio maana unakumbuka mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Omar Tupac Al-Shakur. Alikuwa anaimba wimbo wake mmoja anasema wana pesa za kufadhili vita lakini hawana pesa za kuwasaidia masikini. Hivi ni nchi ngapi ambazo zina njaa, ambazo zinahitaji msaada, lakini huu msaada badala ya kuwaambia Urusi na Ukraine wakae chini waongee wayamalize, hawawaambii. Ila wanachowaambia wasema tutakupa silaha uendelee kupigana, na kuna nchi huku zinakufa na njaa. Umewahi kujiuliza kitu cha namna hiyo? Hata mtazamaji wetu wa IBM Channel amewahi kujiuliza kitu cha namna hiyo? Hakuna mtu amewahi kujiuliza kitu cha hivyo. Kwa hiyo hawa plani yao ni kufanyaje? Ku reduce population. Nikupe historia kidogo. Hii Ukraine kabla haijajiondoa USSR kwenye ule umoja wa Kisoviet, kwa sababu yenyewe ndio ilikuwa nchi ya kwanza kujiondoa kwenye umoja wa Kisoviet mwaka 1989.
Na 1991 Umoja wa Kisovieti ukaanguka rasmi chini ya kibaraka wa aliyekuwa rais wa Umoja wa Kisovieti alikuwa anaitwa Mikhail Gorbachev ambaye juzi hapa amekufa, amekata moto. Lakini ule Umoja wa Kisovieti ambao ulianzishwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922 chini ya mtaalamu Vladimir Ulyanov Lenin wakiwa pamoja na Leon Trotsky pamoja na Joseph Stalin ambaye baada ya mwaka 1924 alipokufa Vladimir Lenin akaja akaingia Joseph Stalin na Joseph Stalin ndio wakaanza kuendeleza nini? Kuendeleza ule umoja wa Kisovieti na mambo yakawa namna hiyo. Baada ya hivyo Ukraine, I mean, hii mwaka 89 Ukraine wakajiondoa. Wakazi wa Ukraine walikuwa milioni 56 wakati wanajiondoa. Lakini mpaka hivi tunavyoongea, juzi hivi takwimu za juzi, wakazi wa Ukraine wako milioni 40. Hawa milioni 16 wameenda wapi? Ni baada ya kujiondoa wakaanza, maana hao walianza kueleta umagharibi pale, wakaanza kuingiza uzazi wa mpango, wakaanza kuingiza magonjwa, wakaanza kujenga maabara, na wanaofanyiwa majaribio ni watu wa Ukraine. Umeona? Au ushetani ulikuwa unaendelea pale. Hii yote ni mipango ya nani? Mipango ya magharibi. Kwa hiyo maana yake kuwa Ulaya kuendelea kuisapoti Ukraine, waendelee kupigana, waendelee wanasapoti masuala ya silaha waendelee kupeleka pale, ni ili watu waendelee kuuana, ule mpango wa kureduce population duniani ili uendelee kufanyaje, uendelee kuendelea. Kwa hiyo ndio maana bado wanaendelea pale kumenyana, bado wanaendelea kufanya nini, wanaendelea kupigana. Bwana Diouf, una swali lingine?
Sawa mwalimu, sasa pengine hii ambayo unaizungumza kwamba lengo lao ni kupunguza watu na hii wanapunguza katika njia tofauti ama kwa aina tofauti, basi sisi kufahamu wanapunguzaje.
Yes. Yes.
Pengine sasa hii inaweza kufikia ukomo kwamba sasa basi ama kuna watu wataweza kujitokeza kuweza kuzungumzia swala hili ama kuwa na huruma, naweza kusema hivyo.
Ndo sasa lazima sasa sisi wote tunaojua mambo ya namna hii na wachambuzi mbalimbali lazima tuweze kushirikiana sasa na Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin anajaribu kwenda against na Babylon system. Nafikiri unakumbuka wimbo wa Bob Marley aliwahi kuimba Babylon System. Babylon System ni hii mifumo ya kimagharibi ambayo mifumo hii tulikuwa tunajua ni mifumo iko kama mlima ambayo hata ufanyeje huwezi kuitikisa. Lakini through Vladimir Putin tumejua kumbe hii Babylon system ina matobo matobo, imetoboka toboka. Yani mwanaume huyu mmoja tu ameweza kuitingisha hivi na imeweza kutingishika tayari. Kwa huyu anaenda against na watu ambao ni watu wa Mungu, yani Wakristo kwa Waislamu na watu wengine wanaokataa kulingana na maandiko yanavyoongea, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi anaongea kuwa asiwepo mtu atakayelala na mwanaume mwenzake mfano wa mtu alalaye na mke. Umeelewa? Manake ushoga umekatazwa. Umeona? Haya, sasa hivi kuna ushoga, kuna usagaji, kuna mambo ya kubadili jinsia, kuna mambo ya watu wale wana, yani vitu vingi vingi. Umewahi kuona mtu anajibadilisha jinsia? Yani ni ushetani, na hii yote ni mipango. Na hawa hizi nchi za magharibi ziko influenced na ushawishi mkubwa sana wa Freemason, kwa sababu Freemason wao wanaenda kinyume na amri za Mungu. Mungu anasema usizini, wao wanazini tena vibaya. Yaani kuzini kwenyewe sio kuzini ile kuzini ya kawaida, ni kuzini mbaya ambayo ni mtu anazini na mwanaume mwenzake. Mungu anasema msiibe, wao wanakuja wanaiba. Ndugu yangu mpaka nilikuwa nafafanua.
Kwa namna tofauti.
Yes, wanaenda kinyume na Biblia imesema usiibe, wao wanakuja wanaiba, sio kuiba tu, wanakuja kupora na mali za nini? Mali za watu wengine. Ndio maana unaona haya mataifa kama Afrika, mataifa kama Amerika ya Kaskazini, kama Venezuela, wao ndio wanataka wapange, wao ndio wanataka wachukue kile ambacho wanachokihitaji. Kwa hiyo kama ulivyouliza kuwa kuna mtu anaweza akawa na huruma, hakuna mtu wa kukuhurumia, ni kupigana. Ndio maana Putin ameamua kupigana. Sasa wao unaona katika mpango wa kureduce population, mojawapo ya kitu ni uzazi wa mpango. Marekani kule watu wa uzazi wa mpango, lakini Putin amewaambiaje wananchi wake? Amewaambia familia itakayozaa watoto 10 italipwa mshahara. Unaweza ukaona kitu cha namna hiyo, kwa sababu anajua watu ndio rasilimali watu. Umeelewa? Kinachotusumbua watu sasa, maisha yamekuwa magumu, ni chakula, ndugu yangu Deogratias Festo.
Huruma sana.
Sasa Ulaya wana hela, hawana chakula, wamemkorofisha Putin. Putin ana chakula.
Wewe ukiwa na hela utakuwa na hela zako, wewe utakula hela wewe. Lazima uende ukaongee na yule. Hata juzi hapa umeona wamempangia eti bei ya mafuta. Sisi tukitaka kununua mafuta nini Urusi tutanunua pipa moja kwa dola 80, dola 60. Putin akawaambia nyinyi wapuuzi, ni wapumbavu, mtanipangiaje? Sasa mimi siamtaki, nitapeleka mafuta kwa wanaohitaji. Tukamwambia yes, hata huko Afrika tunahitaji mafuta, China wanahitaji mafuta, India wanahitaji mafuta, Venezuela wanataka mafuta, Korea Kaskazini wanahitaji mafuta. Ulaya mkigoma kununua si baridi na wao, na sasa hivi Diofu wako kwenye msimu wa baridi, na gesi waliokuwa wanainunua Urusi kwa bei nafuu, tena gesi ile halisi piwa, sasa hivi imepanda bei mara hizi mara tatu. Hawaongei kwenye vyombo vyao vikubwa hivi kama BBC na CNN, lakini kuna maandamano makubwa sana Ulaya sasa hivi. Watu wanataka nchi zao zijiondoe na NATO, wanasema NATO ni kikundi cha magaidi kama Putin anavyoita. Kwa hiyo huu ni mpango ambao Putin anaushughulikia, ndio maana wanasema sisi kama wazalendo, watu ambao tumekataa kuonewa, tunasema Putin huyu ni wa kumsupport. Yes.
Lakini mwalimu, kuna watu wengine pia wanalia sana na Ukraine kuvamiwa, huku ikimtaka Urusi ama Putini aweze kuacha mara moja uvamizi kwa Ukraine. Hii sasa unaweza kuambiaje sasa watu mbalimbali ambao wanamtazamo namna hiyo, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake?
Hawajui kitu. Yes, Bwana Diouf, wao hawajui kitu. Marekani amevamia mataifa mangapi? Tuachane na ya kule nyuma. Tangu kuanzishwa kwa taifa la Marekani mpaka leo hii tunapoongea ni mataifa zaidi ya 85 Marekani amevamia. Mbona hawakumwambia aache? Okay, ukiacha yale tuongelee haya tunayoyafahamu huku sisi. Mwaka 2001 Marekani hakuivamia Afghanistan. Alisema Afghanistan wana Saddam Hussein, naamini nani huyu Osama bin Laden. 2003 hakuivamia Iraki.
Iraki.
Haya, 2011 hakuivamia Libya na kumuua Gaddafi. Okay, sio ni 2008 pale wakati wa Obama hakuivamia Syria. Umeona? Haya, kile tatizo ni Mrusi akifanya ni kosa, lakini Marekani akifanya ni sawa. Ukumbuke Urusi yeye ametaka watambue yale majimbo ya nini? Majimbo yale manne yale, Luhansk, Donetsk, yale majimbo pale ayatambue. Wanakataa, wanasema ah, hapana, huyu ameenda kuvamia. Ni kitu hicho hicho ambacho Marekani anataka China itambue Taiwan kama ni watu wana uhuru wao. Sio, umeona hapo? Lakini nini huyu Urusi akisema Ukraine pia iitambue yale majimbo manne kuwa ni watu wenye uhuru wao, hapo ni kosa. Lakini ya Marekani kuitambua nini, China kuitambua Taiwan ni sawa. Kwa hiyo tatizo ni kwa sababu hawa watu wamemezeshwa habari za magharibi, na hizo habari za kimagharibi ndizo zinazowafanya nini, ndizo zinazofanya hawa watu wanaishi maisha ya michongo michongo.
Mwalimu, nahisi kama hizi taarifa ambazo wanapewa watu hawa wa China kuamini kwamba nchi za magharibi ziko sahihi, nahisi kwamba ama unadhani kwamba zitakuja kutoka kweli ama mpaka mwisho wa siku kila tutaondoka duniani na kuacha watu wakiwa na hivyo hivyo?
Ni elimu. Ndio maana sisi kama IBM Channel hapa tumejitolea kuwaelimisha watu. Ni elimu tu, watu wakipata elimu yatakuja kuwaondoka. Yes, Bwana Dio.
Sawa, mtazamaji, ni kwa uchache kati ya mengi ambayo tumeweza kukuletea kwa siku ya leo. Mimi ni Deogratias Festo Diof, asante kwa kuwa pamoja nasi. Nilikuwa na mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu moja kwa moja. Nyuma ya kamera
Bwana David.
Bwana David. Asante na uwe na wakati mwema.